Jina naitwa Bosi Mchezaji, shabiki ndakindaki wa Azam FC.
Naona leo umekuja kuwashangilia wananchi, maana umesema wewe ni Azam FC damdam. Sasa je, unazungumzaje katika game ya leo, unamzungumziaje Yanga?
Mimi kama shabiki ndakindaki wa Azam FC nimekuwa mzalendo kwa sababu naunga kampeni, naunga hamasa ya mama katika kusapoti vilabu vya Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. So mama ameamua kuhamasisha mpira, ameamua kushika mpira, ameamua kutupa sapoti kubwa sana. So sisi kama wadau wa soka lazima tuonyeshe sapoti, lazima tutokeze kama sehemu kama hizi, tuje kuwaunga mkono, tuje kusapoti, tuje kushangilia vilabu kwa sababu haya ni mashindano ya kimataifa, hayana madhara kwa klabu yote hapa ya ndani.
Je, unaweza kusema kwamba hii fainali itachezwa hapa kwa Mkapa ama?
Yes, naiona Young Africans ikienda fainali kwa sababu imekuwa bora. Kumbuka leo Young Africans amejaribu kutafuta idadi kubwa ya magoli lakini hakupata kwa sababu ya either tuseme bahati. Bahati pekee ndio imefanya leo hii Marumo Gallants anatoka akiwa na amefungwa magoli mawili. Ilikuwa leo anapoteza mengi kwa sababu Young Africans walikuwa na ari, walikuwa wanataka mchezo na pia wana quality. Quality imeamua mechi, mechi imemalizika.
Kwa mchezo wa leo unaweza kusema kwamba Marumo ana uwezo wa kwenda kulipiza kisasi nyumbani kwake?
Ni ngumu Marumo kumpata magoli nyumbani kwake, naona akipata goli, lakini sio kuweza kupata magoli kufikia mawili ama kusonga mbele. Full time lazima Young Africans aende finali.